Kampuni ya Pan Africa Power Resources imekanusha kuwa na mahusiano ya umiliki wa kampuni na familia ya Rais Jakaya Kikwete kama inavyodaiwa na baadhi ya mitandao ya kijamii. Kampuni hiyo imedai kumilikiwa kwa asilimia 50 na Harvitha Singh Seth na Simba Trust ambayo nayo inamiliki asilimia 50 na kukanusha umiliki wa familia ya Rais Kikwete. Tupate taarifa.
Kauli ya Papu imefuatia siku moja baada ya mtoto wa Rais Jakaya Kikwete, Miraji, kukanusha taarifa za kuhusishwa yeye na dada yake Salama kuchotewa fedha zilizokuwa katika akaunti ya escrow kupitia kampuni ya Papu. Katika mkutano na vyombo mbalimbali vya habari, katibu na mshauri mkuu wa sheria wa kampuni ya IPTL anajitokeza na kukanusha tuhuma hizo.
Tunaamini kabisa kwamba taarifa hizi zimesambazwa kwa makusudi kwa lengo la kutaka kwanza kumchafua na kuchafua familia ya Mheshimiwa Rais kwa makusudi kabisa. Sisi wana PAP na hususan mimi kama katibu na mshauri mkuu wa sheria wa kampuni, nimeona ni vyema nifike mbele yenu ili kwanza kukanusha hizo taarifa na pili kufafanua.
Pia anasema hakuna sehemu yeyote inayoonyesha kuwa kuna majina yatokanayo na familia ya Rais Kikwete, wakiwemo watoto wake ambao ni Salama na Miraji Kikwete, na kubainisha kuwa ni upotoshaji unaofanywa na wanasiasa na baadhi ya watu.
Hakuna sehemu yoyote katika deed ya trust hii ambayo jina la Salima Kikwete au Miraji Kikwete inaapia. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ndugu zanguni watazamaji na waandishi wa habari, hizo taarifa zilizosambazwa katika vyombo mbalimbali, mitandao mbalimbali ya kijamii sio za kweli na zina lengo la kupotosha jamii kuhusu swala zima la umiliki wa PAP. Labda nipende tu kusema kwamba taarifa hizo pia zinazusha kwamba kumekuwepo na ufisadi katika swala zima la escrow. Nisingependa kuzungumzia kwa undani swala hilo kwa sababu ni swala ambalo liko katika uchunguzi wa CAG na uchunguzi wa PCCB.
Zaidi ya bilioni 200 zinadaiwa kuondolewa kinyemela katika akaunti ya escrow na kwamba sakata hilo limezidi kuchukua sura mpya wakati ambapo mkaguzi wa hesabu za serikali CAG na taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU zilizopewa jukumu la kuchunguza sakata hilo zikiwa bado kutoa ripoti ya uchunguzi.